Tajiri Florentino Perez, ndiyo Doni Perez, yeye na Carlo Ancelotti wanamfungulia mlango wa kutokea kiungo fundi Mesut Ozil mwaka 2013. Dunia nzima inashangaa uchizi ambao Ancelotti ameuonyesha. Unamwachaje pass master Mesut Ozil? Unamwachaje mwanadamu mwenye ubongo unaofikiria mara mbili ya mwanadamu mwingine? Doni Ancelotti hakujali kabisa. Nao Los Blancos wanaona miujiza tu. Mesut Ozil anaondokaje ikiwa sokoni hakuna kopi yake kabisa? Ancelotti, kwa nini? Mesut Ozil anaupisha usajili wa Gareth Bale ndani ya Santiago Bernabeu, na ndiyo usajili wa gharama kubwa na kuvunja rekodi ya Cristiano Ronaldo. Pesa zinaongea bwana. Gareth Bale anatua Real Madrid kama winga wa kushoto. Kumbuka pale Southampton alitumika kama mlinzi wa kushoto, lakini alipotua Tottenham Hotspur chini ya Harry Redknapp akatolewa kwenye fullback hadi winga. Miguu yake ilikuwa na kasi kubwa na nguvu za kutosha. Wakati Arsenal wanafurahi pasi za mateso ndani ya EPL kwa wapinzani kutoka kwa Mesut Ozil, basi Real Madrid msimu wa 2013-2014 wanakwenda kushinda kombe la Ulaya wakiwa na utatu wa Bale, Benzema na Cristiano Ronaldo. Atletico de Madrid ya Diego Simeone inakufa mabao 4-1. Real Madrid wanakuwa mabingwa. Unamlaumu Ancelotti au unaishangaa jeuri ambayo aliionyesha Ancelotti? Utatu ambao ulipachikwa jina la BBC aliendelea kuwa gumzo na homa ya dunia. Hao wanaume watatu hakuna fainali ambayo wangeweza kukuacha salama. Kwenye umri wa miaka 33, Gareth Bale anaitangazia dunia amestaafu soka. Ndiyo, ni maamuzi tu. Bale anaondoka akiwa hadaiwi chochote ngazi ya klabu. Nini kingine hajafanya? Ni sisi tu kukumbuka ule unyama ndani ya San Siro dhidi ya Inter Milan akiwa na Tottenham Hotspur. Maicon aliomba mpira uishe haraka, au ile kasi na bao la mateso dhidi ya Barcelona. Marc Bartra alienda kulala akiiota ile kasi katika mchezo wa kombe la Mfalme, au lile bao lenye hadhi ya nyota 5 dhidi ya Liverpool pale Kiev nchini Ukraine kwenye fainali ya klabu bingwa Ulaya. Asante Gareth Bale, unaweza kupumzika tu. Mshindi wa UEFA Champions League mara 5 sio masihara. Asante Gareth Bale kwa kumbukumbu nzuri uliyotuachia.